Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Farada alaina siyama shahri Ramadan وجعله شهر التوبة والغفران. أحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد وأثني عليه، وأستغفره من جميع الذنوب وأتوب إليه، وأؤمن به ولا أكفره وأعادي من يكفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله على حين فترة من الرسل وانقطاع من الوحي وانطماس من المعالم، فأدى الأمانة وبلغ الرسالة وكشف الغمة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واذكروه ولا تنسوه، واشكروه ولا تكفروه. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. Ndugu Waislamu, nichukue fursa hii nimshukuru pamoja nanyi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ametenda wema bila kiasi kutujalia uhai na kuweza kuupata na kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Si jambo dogo, ni upendeleo maalum. Hakuna aliyetaka mwezi huu wa fadhila umpite kwa aina yoyote ya kumpita, ima kwa kifo au kwa maradhi, lakini hata uzembe. Hivyo ndugu zangu, yapasa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin, ballaghana ila hadha ash-shahr al-fadil wa nahnu aminina mutmainin saimin. Nas'alu Allah rabbal arshil azim an yataqabbala siyamana wa salihati a'malina, innahu subhanahu waliyu tawfiq wal qadiru alayhi. Ndugu Waislamu, rehma na amani zimwendee al-Ustadhi Nahrir, mwalimu hodari, naye si mwingine mtume wetu Muhammadin, ambaye aliieleza funga kwa ustadi wa hali ya juu. Lengo la kufanya hivyo ni kutaka tusiingie mchomo, tusiingie choo cha kike tukatoka patupu. Lengo lake anataka tufunge hali ya kuwa siyamuna mutaqabbala, funga yetu imekubaliwa. Tusije tukaingia katika yale maneno aliyoyasema mtukufu wa daraja, rubba saim laisa min siyamihi illa aljuu wal atash, huenda mfungaji akawa hapana anachokipata ila ni kiu kikali na njaa kali, ikawa haya ndio malipo yake. Lakini al-ajru wathawab la yajiduhu wala yahsuluhu Liannahu lam yandabit bidhawabit ash-shar'iyya, kwa kuwa yeye hakukaa katika zile dhibiti za kisheria. Ikhwati fillah, hani'an lakum bihululi hadha ash-shahr wa hadhihi al-jum'ati al-ula min jumu'ati ramadhaniya. Hongera kwenu kwa kupata mwezi huu mtukufu, lakini kuipata aljumaa ya kwanza ndani ya Ramadhani. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu tuzimalize zote tukiwa hai ndani ya Ramadhani. Waislamu, unwan ya leo mazaya, au unaweza ukasema mazia li shahri Ramadhan, fadhila, ubora, sio fadhila, ubora wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, au yenye kuupambanua huu mwezi. Lugha ya Kiarabu ukisema mazaya ni kitu kinapambanuka kuliko chengine. Hadha yamtazu min hadha, ama hadha yatamayazu min hadha, kwamba huyu ana vitu vyenye kumfanya kuwa bora zaidi kuliko mwingine. Hii ndio mazia au mazaya. Huu mwezi una mazaya, una mambo mengi ambayo unaupambanua, na hii ndio hikmatun ilahia, hii ndio hikma ya kiungu. Hajaviweka vitu sawa. Penye wawili lazima mmoja atamzidia mwenziwe. Hata wale mapacha nao pia ukizama kwa undani, pamoja na mfanano, lakini yuko mmoja atatamayaz kuliko mwingine. Hivi ndivyo ilivyo. Allah amefadhilisha waja wake kuliko wengine kwa namna nyingi ya hivyo vipawa. Inaweza ikawa ni kipaji ambayo inaitwa mauhiba, Allah akampa mmoja wetu kuliko sisi wengine wote. Wanadamu tuna midomo, tuna masikio, tuna macho, tuna umbile, lakini mwenzetu akawa na ubora kuliko mwingine. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani umepata nafasi hiyo katika jumla ya miezi 12. Miezi ni 12. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, hakika hesabu ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni 12. Yauma khalaqa samawati wal ardh, tokea alipoumba mbingu na ardhi. Minha, miongoni mwa hiyo miezi 12, arba'atu hurum, iko miezi minne mitukufu ambayo ni Dhulqaada, Dhulhijja na Muharramun, alafu mwingine ni mwezi wa Rajab ambao miezi miwili iliyopita tulikuwemo ndani mwe, na ndani yake kuna tukio tukufu la Israi wal Mi'raj, kupelekwa kwake mtume kutokea Maka kwenda Baitul Maqdis, kisha kupandishwa kutokea pale Baitul Maqdis kuelekea mbinguni. Lakini hii minne na utukufu wake bado imekeukwa na Ramadhan. Inatosha kumpata yule almuha min qibali al-allam, aliyefunuliwa upande wa Mwenyezi Mungu, la yantiqu anil hawa, hatamki kwa kutamani kama mimi na wewe, in huwa illa wahyun yuha, akisema basi ni wahai aliyofunuliwa. Anasema sayyidu shuhuri shaharullahi almubarak Ramadhan, bwana wa miezi. Huyo ndio bwana, ndio sayyid, ndiye sahibul maqam, huyu ndiye mwenye nafasi yake katika jumla ya miezi. Yeye aitwa bwana kwa sababu nafasi yake ni kubwa mno. Sasa lazima tuangalie, baadhi yetu tunaingia Ramadhani kwa kurithi kwamba ni mwezi wazee wakiuheshimu, wakiupenda, lakini mtu aelewi mwezi huu una kima gani kwake kama Muislamu, una nafasi gani. Yeye anauchukulia kwamba ni mwezi watu wanakuwa wamoja, watu wanafunga, jioni watu husongamana katika suhun at-ta'am, katika zile sahani za chakula. Kwa hiyo mtoto amezalika anayaona haya, anaendelea kuyaona haya mpaka anafika mtu mzima.
Lakini kwa sababu gani Ramadhani imepata nafasi hii? Ndiyo aya nambari 185 ambayo nimeanza nayo. Allah anasema shahru Ramadhana, mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allah yamdahu Ramadhana, Mwenyezi Mungu anausifu. Ni ule ambao ndani yake imeteremshwa Qur'ani, unzila fihi alquran, imeteremshwa Qur'ani ndani ya Ramadhan. Moja kati ya vitu vinavyopambanua huu mwezi ni kwamba Kitabullah al-Azali, kitabu cha kale, Qur'an imeteremshwa ndani ya mwezi huo. Lakini Allah anaisifu hiyo Qur'ani akisema hudan linnas, ndiyo katiba ya watu, ndiyo mwongozo wa watu. Bunge lake halikuwa bunge la wanadamu waliotunga katiba hiyo, bali mwenyewe Muumba Jalla fi ula aliangalia yanayoweza kutufaa akatuelekeza kwayo, akacheki yanayoweza kutudhuru akatuelekeza kuyaacha. Ndani ya Qur'ani akatuwekea mahusiano ya kijamii, shughuli za kibiashara, mambo ya kindoa, mambo ya vifo, yale yote ambayo wanadamu wanahangaika kuyatengeneza siku nyingi amekwisha kuyatengeneza. Walquran anfaa linnas liannahu unzila alaihim, Qur'ani inawafaa sana watu. Lau ashu bilqur'ani ma dhallu, wangeishi kwenye Qur'ani wasingelipotea, kwa sababu ni kitu wewe umeumbwa, aliyeumba ndiye ameleta muongozo wa wewe muumbwa uishi hivyo. Hii ni catalog ile ambayo anatengeneza gari mzungu, alafu anakuambia kabla kuwasha pitia 1 2 3 ili uweze kuifanya gari yako iendelee kudumu kwa muda mrefu na isipate maharibiko yoyote. Ndiyo Qur'ani, hudan linnas, ni muongozo kwa watu. Msikilize Mtume Muhammad, hadithi anayopokea Sayyidina Ali karramallahu wajha, anasema innahu kana yaqul, Ali anasema alikuwa Mtume akisema kitabun fihi khabarun ma qablakum wa hukmun ma ba'dakum wa huwa alfaslu laysa bilhazli man tarakahu min jabbari qasamahu Allah wa man ibtagha alhuda fi ghairihi adallahu Allah. Anasema Mtume alisema hiki ni kitabu, ndani yake kuna habari za wakabla yenu zimo humo, na kuna hukumu za baada ya nyie, wa hukumu ma baadakum, hukumu ya baada yenu. Yani Qur'ani salihun likulli zamanin wa makanin. Qur'ani ukipeleka India itafanya kazi na watu wataishi vizuri kabisa. Ukipeleka Jerusalem itafanya kazi, ukipeleka kwa Wamasai itafanya kazi, lakini hata utuondoe wote alafu waje wengine viumbe uiweke Qur'ani itafanya kazi. Leo watu wanatunga makatiba, ukileta Marekani jifanye kazi Tanzania haiwezekani. Ukichukua ya hapa ukipeleka Marekani haiendani. Ukichukua Saudi Arabia ukipeleka Uingereza haiwezekani. Kwa sababu ni hawa albashar, ni matamanio ya viumbe ndio wametengeneza. Kila mmoja anaangalia anachokipenda. Kakaa na mke wake anamwambia nenda ukaseme hili liingie, na anafika pale anapiga kelele, anashawishi, linaingizwa. Hiyo sio Qur'an. Wa hukmu ma ba'dakum wa huwa alfaslu laysa bilhazli. Hiyo ni kitenganishi kizuri sana cha haki na batil, na ni faslun, ni yenye kuweka wazi kila jambo, imepambanua kila jambo. Haijatokea kuna shekhe duniani leo aseme kuna masala waqiia, masala jadida, mustajaddat min almasail alfiqhiyya, kwamba yamezushwa alafu yakakosa hukumu ndani ya Qur'ani. Hayapo. Ma faratna fil kitabi min shay, hatujaacha kukisema chochote ndani ya Qur'ani, kila kitu kipo. Ukiona hujui, basi tatizo ni wewe, sio kitabu. Wewe ndio unatakiwa ukisome kitabu na ukielewe.
Uyatadabbari maani, maana yake uyazingatie. Hiyo ndo Qur'an. Sasa anasema Mwenyezi Mungu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man tarakahu min jabbarin, mwenye kuiacha Qur'ani kwa ujeuri. Kuna watu ni majabarin, ni wajeuri. Qasamahu Allah, Allah atamvunjilia vunjia mbali, atamvunja vunja. Qasamahu Allah, lazima amvunje. Unaweza ukaona kwamba mzima, unakula, unastarehe, wewe ukaona kwamba hujavunjwa, kumbe tayari ushavunjika. Kuna alkasru alhisi walkasru almaanawi. Kuna kuvunjika kihisia kwamba mguu umekatika, unahisi mguu umekatika au mkono umekatika. Lakini kuna kuvunjika kimaana, umebomoka kimaadili, ni kuvunjika. Umeshindwa kuilea familia yako, umebomoka. Unanuka maasiya, umebomoka. Unanuka riba, umebomoka. Kwa hiyo kubomoka na kuvunjika, usije ukadhani kwamba bado hakuja kufikia. Watembea, unadunda, unasema mbona mimi sijavunjika? Kaa utathmini, unaonekanaje kwenye jamii, jamii na kuchukuliaje? Mwanadamu, wana falsafa wa Kiarabu wanasema al-insanu madaniyu bitab'ihi ijtimaiyu bifitratihi. Mwanadamu ni mtu wa kimji kwa tabia yake, huwezi kuishi peke yako. Hayupo anayeweza hata umpe kila kitu alafu aishi peke yake, hawezi. Alafu ni mtu wa kimji kwa maumbile yake, lazima akutane na huyu. Hiyo ndo fitra. Ukimwacha peke yake hawezi kuyaishi maisha haya, atadhoofu, atadhoofu, na mwisho wa siku atakufa. Kwa sababu ukiwa mzuri utahitaji mwenzako akuone. Umeona uwezo wa Allah. Ukiwa na mali utataka mwenzako akuone. Haya, mzuri hakuna mwenye kukuona. Wewe uzuri wako una msaada gani? Haya, una mali hakuna wa kusema ah, walillahi alhamdu manna Allah alayhi, Allah kamneemesha huyu bwana, watu waseme. Usione hivi, kuna watu wana furaha wanaposikia watu wanawasema kwamba uko hivi, yuko hivi. Haya, una ilmu, hakuna wa kumfundisha. Kwa hiyo mwanadamu hawezi kuishi peke yake. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani imeshushwa ndani ya Ramadhani, lakini bado Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema vitabu vyote vilivyoteremshwa kwa mitume vilishuka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Suhuf Ibrahim unzilat lisiti madhin liawali yaumin min Ramadhan, siku ya kwanza, usiku wa kwanza wa Ramadhan, liawali laila min Ramadhan iliteremshwa suhfi Ibrahim. Lakini kitabu cha Taurati cha Musa nuzilat bisitti madhina min Ramadhan, kiliteremshwa siku sita zilizopita ndani ya mfungo wa Ramadhan. Lakini wa unzila al-Injil li 13 khalat min Ramadhan, na vile vile Injili imeteremshwa siku 13 zilizopita za Ramadhani. Wa unzila al-Furqan li 24 min Ramadhan, na Qur'ani imeteremshwa siku 24 zilizopita za Ramadhani. Na haikuteremshwa kwa kila usiku, ulichaguliwa usiku maalum. Ndiyo ujue kitabu hichi kimeenziwa sana. Ajabu, na mwana mtu anakichukua anakiweka tu hovyo hovyo, mwingine anakiwekea vitu juu, mwingine anakitupa tu kama gazeti. La, utalaanika. Namna ya kuteremshwa kwake kulikuwa kuna mpangilio. Hata ule usiku kwamba itateremshwa Qur'ani pia uliangaliwa, achilia mbali kwamba kuwa ni Ramadhani tu, sio kila siku ya Ramadhani. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna fihi mundhirin. Na katika Suratul Qadri, hii ni Suratul Dukhan, Suratul Qadri Allah anasema inna anzalnahu fi lailatil qadri, Wama adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri khairu min alfi shahr. Angalia usiku wenyewe ambao Qur'ani imepata bahati kuteremshwa, ni usiku aliochagua Allah jalla fi ula, ni usiku wa heshima, usiku wa cheo. Ukienda aya nambari 3 kule, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, sisi tumeteremsha katika usiku uliobarikiwa. Sio usiku wa kawaida, umebarikiwa, na anayasema ni muumba mwenyewe. Watu tu wanaenda kwa wale watu wa upako, wanakwenda kubarikiwa, wakitapeliwa, na bado wanajiona wao wamepata bahati. Na utamkuta mtu anakuja kifua mbele kwamba nimepata upako, kabarikiwa. Sasa anayebariki Qur'ani ni Allah, tena kwa kusema fi lailatin mubaraka, katika usiku uliobarikiwa. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani kama anavyosema Mtume Muhammad, wa man ibtagha alhuda fi ghairihi adallahu Allah, na mwenye kuutafuta utaratibu wa maisha kinyume cha Qur'ani, Allah lazima ampoteze tu, lazima upotee, hauwezi hata mara moja kuongoka. Ibtaghaita alhuda fi ghairi kitabillah la budda an tadilla an sawa'i sabil, lazima upotee, lazima utafute alhuda, muongozo. Anasemaje Mwenyezi Mungu katika surati Ali Imran? Hadha bayanu linnas wa hudan wa mau'izatun lilmuttaqin. Hadha bayanu linnas, huu ndio ubainifu kwa watu, tena wala hakutaja kwamba kwa Waislamu, kwa watu. Dunia ili itulie, lazima muongozo wa dunia iwe ni Qur'ani. Utaona mahala hapa ni salama sana binadamu kuishi, lakini nje ya Qur'ani ni matatizo. Ghasia zote duniani hizi unazosikia ni kwa sababu miongozo wanayokwenda nayo wanadamu ni ya kwao. Sawalat lahum anfusuhum, nafsi zao zimewapambia watengeneze utaratibu wao waishi. Gari atengeneze Mwingereza, uje wewe huku Mdigo ama Mnyamwezi au Mbuha, eti na wewe unatengeneza utaratibu wa hiyo gari ifanye kazi, utaharibu, utaiua. Lazima umuache aliyeitengeneza. Sisi ni masnuu min Allah, sunat Allahi allati atqana kulla shay. Utengenezaji wa Mwenyezi Mungu umepatia kila kitu. Hata huyo mzungu na katalogi yake ile anapotea, lakini Mwenyezi Mungu hakosei. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'du. Ikhwati alahibba, hayyakumullah fi hadhihi aljum'ati an-nayyira, awwal jum'a min Ramadan. Nas'alullah subhanahu an yataqabbala a'malana. Ndugu zangu, tukiendelea na kubainisha ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani una mengi hapa. Mimi toka nazungumza nanyi naizungumza Qur'ani na inaizungumza usiku ule ambao Qur'ani imeteremshwa. Kwanza imeteremshwa kutokea katika lauhi mahfudh. Hata hiyo katiba yenyewe, huo huda, huo uongozi wenyewe, ama hizo kanuni zenyewe, hiyo katiba yenyewe, mahala ilipotungiwa na ilipotokea ni Baitul Izza, ni lauhi mahfudh, fi lauhin mahfudh. Allah akaiteremsha siku hiyo niliyoitaja 24 au 25 au 23, ala kulli hal, kwamba ikateremshwa ikatua katika mbingu ya kwanza katika Baitul Izza, mahala maalum, nyumba ya utukufu ndio imewekwa. Umeona hiyo? Kwanza ule mbingu ya dunia sio kila mahala, mahala panapoitwa Baitul Izza ndio imewekwa. Fabadaa yatanazzal ala rasulillah ala hasbi alwaqa'i, ikawa Qur'ani inateremka kwa mtume Kwa mnasaba wa matukio, kuna tukio limetokea, Qur'ani inateremka. Ilikuja munajjama ikiwa katika ujumla wake pale. Makafiri walisema laula nuzila alayhi alquranu jumlatan wahida kadhalika linuthabbita bihi fuadaka warattalnahu tartila. Ana walidai kwa nini singeshuka pamoja? Yani binadamu ana shida, ingeshuka pamoja pia wangesema kwa nini imeshuka pamoja. Makuraishi walidai kwa nini imemteremkia kwa pamoja, yani haikumteremkia kwa pamoja, imekuja taratibu. Hii sio ama haya sio maneno ya Muumba, sio maneno ya Mwenyezi Mungu. Allah anasema tumefanya hivyo ili tuutie imara moyo wako, tuuthibitishe moyo wako. Kwa hiyo ilipokaa pale Baitul Izza ikateremka kwa mtume kwa muda wa miaka 20, inateremka mpaka kukamilika kwake. Mambo mengi sana. Suratul Mujadala, Aus ibn Samit na Bi Khawla, Aus ikamuita mkewe mama, kama tunavyofanya sisi humu, mama fulani, yakatokea hayo, ikateremka kad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Walikwenda wale kwa mtume, yule mama alikwenda kwa mtume kushtaki, nimeitwa mama, yule binti Khawla. Mtume akawa anapata tabu, afanyeje? Jibu hajalipata. Allah akateremsha Suratul Mujadala aya yake ya kwanza, kad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Amemsikia yule mama anayekujadili, anakuja akirudi, maana alikuwa akienda akirudi, anataka apate jawabu, kwa nini nimeitwa mama? Watashtaki ila Allah, mashtaka yake kapeleka kwa Mwenyezi Mungu, kwa mtume ndio kwa Allah. Wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah anayasikia ayo majadiliano alikuwa anaenda nayo, anayaona. Haka Mwenyezi Mungu ni msikivu sana, alafu anaona. Umeona tukio linatokea na aya zikashuka, ndio ikaja hukumu. Manake sio khutba hii ambayo naikusudia, ikaja hukumu kwamba mwenye kumuita mkewe mama afunge siku 60 kafara yake. Kama hawezi, kwanza la kwanza kabisa itku rakaba, amwache huru mtumwa. Kama hana mtumwa na hakuna watumwa, basi awalishe maskini 60. Na kama hakuna tena, la masikini la mwisho, kwanza afunge siku 60, alafu ndio awalishe masikini 60. Na amewekwa kwa mpangilio, usije ukalifanya hili ukaona wewe una pesa nitatoa mimi kuwalisha maskini. Kwanza ufunge, kwanza utoe huru mtumwa, hauna ufunge. Hadha laisa bitakhair bitartibi, hayakuwekwa haya kwa kuchagua kwamba nachagua hili ndio nifanye, yamewekwa kwa utaratibu huo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akahitimisha Qur'ani kwa matukio yote, Qur'ani ikawa imekamilika kama unavyoiona leo. Alafu mwingine kala pilau na biriani, kapiga chipsi zake za mayai na kuku, soda ya baridi, yanamtoka tu maneno, anajisahau, anasema bila kiasi, bila mpangilio, kudharau mambo ya Allah. Na kudharau, ndugu yangu, sio kusema kwa mdomo, ni kwa vitendo. Hata pale unaposikia aya zinasomwa ukatoka, ni dharau ya Qur'an. Waman asdaqu min Allahi qila, nani mwenye kauli nzuri zaidi, kauli ya maana kama Mwenyezi Mungu? Hivi kuna msemaji kama Allah? Waman asdaqu min Allahi haditha, nani mwenye mazungumzo mazuri zaidi ya Allah? Tujifunze Waislamu, unaposikia mama amekulani, sio mpaka aseme laanatullahi alaika, la, kinyongo utakwisha kwa zile tabia zako chafu. Akawa hana furaha na wewe, unaulizwa unasema, lakini mama hajaniambia laana, alikuwa naenda na tunasalimiana na nini, tunasalimiana, kumbe unamuumiza. Na bora mtu akwambie Sheikh kuliko kukaa kimya. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kuna tuko wengi humu malunun, tumelaanika.
kupitia wazazi wetu, kwa hoja tu kwamba hatukuambiwa mdomoni. Lisanul hali afsahu min lisanil maqal, ulimi wa hali unaeleweka zaidi kuliko ulimi wa kusema. Kwa hiyo namna ambavyo mama anasononeka, baba ananungunika, ana maneno, ana majonzi, wewe unaumia. Sasa kwa Mwenyezi Mungu usifikirie mpaka useme sitaki Qur'ani. Vitendo vyako, kutokuwa na nidhamu ya Qur'ani, ndipo unapojimaliza mwenyewe. Ndugu zangu Waislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabalie funga zetu. Pamoja na haya, tuwaombee sana ndugu zetu wa Palestina. Leo sisi amani hii tunafunga kwa raha, tunafuturu salama. Ndugu zetu wanafuturu katika mabomu na ufakiri wa hali ya juu. Pamepigwa pale Gaza kwa muda wa miezi 4, mabomu bila kiasi na bila kusimama, na wanadamu wanaangalia na kufurahia. Sisi Waislamu pamoja na wale Waislamu wasiojitambua na wakaona kadhia ile ni kadhia ya Wapalestina, wafahamu ile ni kadhia islamia, kadhia dinia, ni jambo letu. Tunawaombea dua sana, kwa sababu dua ndani ya Ramadhani, liswaim inda fitrihi da'watu la turaddu. Kwa mfungaji wakati wa kufungua anayo maombi, anayo nafasi ya kuomba dua ambayo hairejeshwi. Tuwaombee sana ndugu zetu wa Palestina, watoke katika miba ile na matope ya wale Mayahudi Asuhuyoniyin, Mazayun. Allah awape nusra, Allah awape ushindi, Allah awape fathi, Allah awape nguvu ili waweze kurejea na waishi na familia zao na awarudishie nchi yao. Lakini pia kuna wanaharakati wetu wanaofanya kazi mbalimbali, wako wagonjwa, wako ambao wamefariki, lakini yuko mmoja ndugu yetu Bwana Amur Bunsefu Al-Habsi, mwanaharakati huyu wa kidunia, hana shekhe huyu, kina Kishki wote hawa wanapata nafasi kubwa kwenda Omani kupitia huyu ndugu. Lakini zaidi ya hapo, magrupu mengi ambayo kajumuisha mashehe faidika na mawaidha ni yeye, na mengi mengineyo. Ametoa mali zake kudhamini mashehe mbalimbali ndani ya dunia hii, pasina kuangalia huyu ni msuni, huyu ni muibadhi, huyu ni nani. Yeye ni muibadhi, lakini mashehe anokuwa nao ni mashehe wa kisuni daiman. Huyu ni mtu wa kuombewa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mgonjwa huyu. Ramadhani alikuwa akitoa sadaka takriban nchi nzima hii ya Tanzania na baadhi ya nchi nyingine, lakini aqadahu almarad, maradhi yamemweka. Allahumma ya rabban nas mudhhibil ba's ishfihu ya rabbal alamin anta shafi la shifaa illa shifauka shifaa la yughadiru saqaman wala alama birahmatika ya arhamar rahimin. Ndugu zangu, kwa dua zenu hizi Allah atamnusuru huyu na wengineo ndugu zetu wanaoumwa katika maeneo mbalimbali, tunawajua na wale tusiowajua. Baada ya kusema haya, khutba yetu ina mambo mengi, lakini mengine tutayazungumza katika Ijumaa inayokuja tukiwa hai, na katika darasa mbalimbali ambazo tutazileta kwenu kila siku. Naomba tupende kuja madarasani kusikiliza mawaidha, kwa sababu ndio mwezi pekee ambao wewe umepata bahati kuwemo, huenda usije ukapata nafasi hii tena hapo baadaye. Hadha wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin wa qaid al-ghur al-muhajjalin faqad amarakum Allahu bis-salati was-salami alayhi fi muhkami tanzilihi haythu qala azza min qa'il inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama sallaita wa sallamta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين إنك على كل شيء قدير. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وآتهم يا رب العالمين عطاء من عندك يا رب العالمين، وانصرهم نصرا عزيزا، وشتت أعداءهم يا رب العالمين، إنك على كل شيء قدير. اللهم أنزل علينا من بركات السماء، وأخرج لنا من خيرات الأرض، وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا وصالحات أعمالنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم آتك رقابنا ورقاب آبائنا من النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب دعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.